Okay. Sasa tuje kwenye masuala ya jimbo la Wanging'ombe sasa. Iliwahi kutokea Wanging'ombe walibahatika kuwa na mbunge ambaye aliwahi kuwa waziri wa maji kwa wakati mmoja. Lakini changamoto kubwa ya Wanging'ombe kwa kipindi hiko pia ilikuwa ni maji. Wakati huo wana waziri ambaye yuko kwenye wizara ya maji.
Kwenye wizara husika.
Sasa swali langu kwako naibu waziri sasa ni kuhusiana na ni kwa namna gani Wanging'ombe inapata kile ambacho inastahili kwenye suala la afya, na kama inapata pia lengo labda la jimbo ilikuwa ni kuwa na huduma hii kwa level gani kwenye suala la afya au kwenye sekta ya afya. Unaridhishwa pia na kile ambacho kipo katika jimbo lako kwenye upande wa sekta ya afya?
Nakushukuru sana. Kwanza niseme ni kweli kwamba moja ya changamoto ya jimbo la Wanging'ombe kwa sasa ni uhaba mkubwa sana wa maji.
Ndio.
Na ndio maana mtakumbuka tarehe 9 Agosti mwaka 2022 wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoka Nane Nane Mbeya alisimama pale Halali,
Naam.
Ndio.
Ndio.
na mimi kama mbunge wa Wanging'ombe nikafikisha kilio cha wananchi wa Wanging'ombe kuhusiana na uhaba wa maji. Sasa kwamba alikuwepo mbunge, alikuwa waziri wa maji na bado tuna uhaba mkubwa wa maji, hilo wananchi na waachia wao, wao ndo wanajua, lakini mimi wajibu wangu ni kutekeleza kuanzia pale 2020 waliponichagua.
Tusije tukafikia kwenye kipindi ambacho tutasema tulikuwa na naibu waziri kwa TAMISEMI afya, lakini bado kuna changamoto labda ya vituo vya afya, zahanati, vifaa
Ndio.
Nakuja hapo nakuja hapo na kimsingi kama ulivyosema vizuri.
tiba. Yes.
Nataka niweke vizuri swala la maji kwa sababu ni swala nyeti sana, then nitakuja kwenye swala la vituo vya afya.
Okay.
Ndio.
Okay.
Kwanza jimbo letu lina ukame mkubwa na hasa tarafa mbili, tarafa Mdandu na tarafa Wanging'ombe. Of course tarafa ya Malinyi nayo ina changamoto za maji, lakini ina nafuu kidogo ukilinganisha na tarafa hizi mbili.
Ndio.
Moja, mimi kama mbunge nimehakikisha tunamuomba Mheshimiwa Rais kuingia kwenye mradi mkubwa sana wa maji wa miji 28. Tumepewa shilingi bilioni 43 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa sana wa maji ambao tayari mkandarasi yuko site anafanya kazi hiyo, na tunaamini ndani ya miaka miwili tutakuwa tumekamilisha mradi ule. Lakini pili, tuna mradi mwingine wa Igando Kijombe, tumepokea bilioni 12 awamu ya kwanza na hivi karibuni bilioni 10 mkandarasi ataingia site. Tutapeleka maji maeneo ya Kijombe, Igando, Iyai, Halali, Mayale na maeneo mengine. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa wa zaidi ya bilioni 9 utakuwa kule Mdandu, utapeleka maji maeneo ya Kigwachanya, Mdandu na maeneo mengine. Kwa unaweza ukaona ndani ya miaka mitatu hii nikiwa mbunge wa jimbo la Wanging'ombe, kwa kweli nina dhamira kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa changamoto ya maji katika jimbo letu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika eneo hilo.
Na uhakika uko kwa kiasi gani Mheshimiwa mbunge kwenye swala hilo? Manake inaweza ikatekelezeka miradi lakini miradi ikawepo lakini tusipate maji kwa uhakika. Uhakika wa kupatikana kwa maji kwa uhakika uko namna gani?
Tuna uhakika mkubwa sana kwa sababu hatutegemei visima. Visima mara nyingi havina uhakika, lakini tumepata chanzo kikubwa cha maji, maji yanayotoka milimani kule, ambacho ni chanzo kimefanyiwa stadi ya kutosha na kina uwezo wa kusupply maji zaidi ya mahitaji kwa zaidi ya miaka 60 ijayo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutafanya hivyo, lakini kubwa tutaendelea kuhifadhi mazingira.
Okay.
Lakini nije kwenye eneo la afya.
Yes.
Moja ya eneo
Mheshimiwa, kabla hujafika kwenye eneo la afya, tukisalia kwenye eneo la maji, shughuli za kibinadamu zimekuwa ni chanzo cha kupelekea changamoto ya maji baadhi ya maeneo. Vipi kwa upande wa eneo la Wanging'ombe?
ni kweli hii ni changamoto na kimsingi ni changamoto ya kitaifa. Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwanza kuhakikisha kwamba wanahifadhi mazingira, kuacha kukata miti ovyo, kuacha kuchoma moto ovyo, kuacha kukulima ndani kabisa ya vyanzo vya maji.
Naam.
Kwa hiyo swala hili ni endelevu, tutaendelea kuelimisha wananchi wenzetu na tunaamini kabisa kwa kweli kuna improvement. Lakini jambo moja kubwa, kila Disemba jimboni kwangu huwa tunafanya utaratibu wa kampeni ya upandaji miti. Tulifanya mwaka jana, Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka huu pia tutafanya.
Ndio.
Kwa ni zoezi endelevu, tutaendelea kufanya hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuende kwenye eneo la afya.
Eneo la afya umesema vizuri ndugu mtangazaji kwamba dhamira ya mimi kama mbunge, kwanza ikumbukwe wakati naingia mwaka 2020 jimbo letu la Wanging'ombe lilikuwa halina kituo cha afya hata kimoja kilichokamilika. Ukiangalia kituo cha afya cha Palangawanu kilikuwa ni 30% ya mahitaji ya kituo cha afya, majengo machache na huduma za kutosha. Ukienda kituo cha afya cha Wanging'ombe ndio vituo viwili ambavyo vilikuwepo.
Ndio.
Lakini ndani ya miaka hii mitatu tumepata vituo vya afya takribani 6.
Tumepata zahanati na ambazo zimeshafunguliwa zaidi ya 20. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba tunasogeza karibu sana huduma za afya karibu na wananchi ili tuwaepushie. Kwanza tunafahamu mara nyingine kina mama wajawazito usiku wanahitaji kutuletea watoto kama baraka saa 8 usiku, lakini wanalazimika kwenda mbali, wanalazimika kwenda Ikonda, kwenda Kibena, lakini usafiri gharama kubwa, na mara nyingine tumekuwa tunawapoteza kina mama wajawazito na watoto wetu.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo lengo langu kama mbunge kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya kwenye kata za kimkakati, tunajenga zahanati katika vijiji kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma karibu na makazi yao, tunapeleka watumishi, tunapeleka vifaa tiba ili kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda vizuri. Na kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa jimbo letu la Wanging'ombe tangu linaumbwa, tangu dunia inaumbwa haijawahi kupata vituo vingi kama ambavyo imepata hivi sasa.
Okay, asante. Kuwa na vituo ni jambo la kwanza, lakini suala la uwepo wa wahudumu pamoja na dawa, hiyo ni jambo lingine.
Vifaa tiba.
Je, vifaa tiba, hilo ni jambo lingine. Vipi sasa kwenye jimbo la Wanging'ombe?
Katika jimbo la Wanging'ombe kwanza niseme tumepata watumishi 119 katika kipindi cha miaka miwili. Siku za nyuma ilikuwa ajira zikitokea watumishi wanaokuja wilaya nzima hawazidi 6, 5 au 7, lakini ndani ya miaka miwili Rais ametupatia watumishi 119 wa kada mbalimbali na wako kwenye vituo vyetu. Vifaa tiba ni muhimu sana, na ndani ya miaka miwili tumepata shilingi bilioni 3 na milioni 560 kwa ajili ya vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya afya vilivyokamilika, kwenye zahanati zetu, kwenye hospitali ya halmashauri. Tuna jengo la kisasa kabisa pale la wagonjwa wa dharura. Vifaa tiba vya zaidi ya milioni 600 viko pale. Kuna mashine za kupumua pale, mashine kama unazoziona ukienda Mbeya Rufaa, ukaenda Muhimbili, ziko pale Ihanja ambako tumejenga hospitali ya halmashauri. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba vifaa tiba tumepata vya kutosha, lakini bado kazi inaendelea.
Yes.
Tunahakikisha pia upatikanaji wa dawa muhimu unaimarishwa katika vituo vyetu.
Sawa, kuna jambo pia hili lipo, na kwa nafasi yako kama naibu waziri unayohusika na masuala ya afya unaweza ukanisaidia kidogo. Ile sera ya afya ya 2007 kuhusu afya ya mama na mtoto inahusu masuala ya matibabu bure. Hii bure inatafsiriwa vipi?
Sera ya afya ya mwaka 2007 inaelezea matibabu bila malipo kwa kina mama wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Naam.
Na sera ile ni maelekezo. Kisha kuwa ni sera, tunataka itekelezwe kwenye vituo vyetu. Ninafahamu kwamba kumekuwa na changamoto za utekelezaji kwa baadhi ya vituo na baadhi ya watumishi wasio waaminifu, wasiofuatilia maelekezo ya serikali. Tunachotaka ni kwamba mama mjamzito akifika kwa huduma zile za ujauzito au mtoto chini ya miaka 5 apate bila malipo yoyote. Serikali inaleta dawa za ruzuku kutoka serikali kuu, zinafidia zile dawa na huduma ambazo mama mjamzito amepewa bila malipo yoyote. Na ndio maana pamoja na fedha zile za uchangiaji za vituo, lakini kuna fedha ambayo hawajazalisha kama kituo, inaletwa moja kwa moja kwenye akaunti ya kituo, wanaletewa dawa. Ile fedha ni kwa ajili ya misamaha hiyo ya kina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, lakini pia hata wananchi wengine ambao wanahitaji msamaha. Sasa ni labda nitumie fursa hii nitoe rai, lakini niwakumbushe watumishi wa sekta ya afya katika jimbo la Wanging'ombe, mkoani Njombe, lakini kote nchini, kwamba lazima wasimamie na wahakikishe wanatekeleza maelekezo ya sera ya kutoa huduma kwa kina mama wajawazito.
Ndio.